Pole yao wale wote ambao walikuwa wanafikiria kambe kama Azif, yani ukikaa mbali sana na mke wako basi ndio pekee mke wako anaweza akachezwa, na ukikaa karibu na mke wako basi ni ngumu kuchezwa. Hilo lafaa ulieke kwa kaburi la sahau kabisa. Sio hivyo na sio vile unavyodhania. Yule msichana ambaye anaweza kaa mbali na mme wake anaweza vumilia hata kuliko yule msichana ambaye anaweza kaa karibu na mme wake, kwa sababu yule anaweza kaa karibu na mke wake, she can get bored very quickly. Yani rahisi rahisi anaweza kuboeka tu na mme wake na akacheza blunder ambayo labda itakuja afanya ile ndoa iachike ama ile ndoa ikufe. So there's this special lady ambayo alikuwa anakaa na mme wake nyumbani, that is Mombasa, a certain place called Kisauni Mombasa pale. Huyu msichana alikuwa yakaa peke yake nyumbani na mme wake ambaye alikuwa yafanya kazi town. Kisauni na town ambao anakujua kuna distance ya kama 50 bob. Kabla mafuta ya pande sasa imekuwa almost 100 to 150, but hiyo distance si mbali sana, ni walking distance. So na mume wake anafanya kazi town, lakini kila after 2 days ama after 1 to 3 days tuseme lazima kuja nyumbani, na hana specific day ya kuja nyumbani, na each and every time akijisikia kuja nyumbani, kwa sababu ni kwake, anakuja nyumbani. Ile nyumba ilikuwa ya kupangisha. So alikuwa ameacha mke wake pale nyumbani, na mke wake hakuwa amebahatika kupata mtoto, lakini jamaa alikuwa yuaenda job akirudi, aenda job akirudi. Watu wataniuliza jamaa alikuwa afanya kazi gani? Jamaa alikuwa afanya G4S security ambayo alikuwa anafanyia town ya ham. So unaona sometime analala kule, labda mwenzake job imekwama, analala kule kwa sababu kuna G4S security wana zile movement zao ambazo wanazifanya, but mke wake yuko Kisauni akijua mume wangu yuko job. So huyu msichana hakujua time ambayo mume wake yaja. Sasa unaona ile time akikaa pale, mara na mume wake, mara anakosana, mara anapatana, ile it's normal yani. Mwenye ameishi ndani ya ndoa lazima anajua ya kwamba it's normal mwanaume na mwanamke kukosana at any time with any reason given, eh? So unaona huyu mvulana ilifika time alipokuja ndani ya nyumba, alikuwa yani ayo mwanamke wake ana vitu tofauti tofauti fulani ambavyo hakumwacha navyo. Kila akija ndani ya nyumba ya mwanamke wake amechange, mara hayuko na morali wa kufanya mapenzi na yeye wakati amempeza siku mbili siku tatu, yamwona yani hamuelewi yani. So akaamua, ai, sasa itabidi hapa nitafute ile njia ambayo nitafanya nifanye nini, nijue kitu gani kinaendelea kama siko. So alitafuta majirani kwa sababu ni nyumba ya kukodisha, alitafuta majirani ambao ni marafiki zake akauliza, lakini majirani walikama wakamwambia, au hatujai muona na mtu yote akileta hapa not unless au vitu kwa vifanyia nje. So unaona huyu msichana one day ama siku moja ilifika akawa analeta mwanaume pale ndani ya nyumba, but mvulana wake hajui, hana any information about it. So alikuja akaambiwa na alikuja akadokezwa siku moja na jirani fulani. Sasa alipodokezwa huyu mvulana akamuuliza huyu jirani, lakini si nilikuja nikakuuliza jirani kama ushaona any suspicious thing hapo, ukaniambia you have never seen any fishy thing yani around hapa. Iweje leo unakuja unaniambia kama umeona hivi na hivi na hivi? Is it true? Na hiyo kitu ina uhakika gani? Mi namsupport huyu mvulana kwa sababu sio kila kitu ambacho utaambiwa ukichukulie tu hivyo ureact ama uact immediately. Lazima ufuatilie ama ufanye uchunguzi wako mpaka pale utakapopata ukweli, basi kama ni kureact uchukue hatua. So jamaa kuchukua hatua, jamaa aliamua aanze kufanya uchunguzi. So in that week alianza kuambia mke wake ya kwamba I'll be back here each and every 2 days, baada ya kila siku mbili nitakuwa naja. So mke wake akawa yajua baada ya siku mbili mume wangu yaja, baada ya siku mbili mume wangu yaja. Hivyo ndo alimwambia kazini sasa tumewekewa program ya kwamba nikiingia Monday, Tuesday sirudi na kuja Wednesday. Nikiingia Wednesday, Thursday sirudi na kuja Friday. Ilikuwa hivyo, yani after siku mbili ndio yaruhusiwa. So mke wake akawa na target, akajua leo ni tarehe mbili, tarehe mbili mume wangu haji. Kwa hivyo tarehe mbili niko free. Tarehe tatu mume wangu ndio yaja. Tarehe tatu lazima nijiset nijue mume wangu yaja nyumbani nisilete mtu yoyote. Cha maajabu huyu mvulana hakuwa yajua familia nzima ya huyu mke wake, hakuwa yajua wote. Ilikuwa ni ile huyu kazini yangu wa babake fulani wa mamake fulani. So that special day jamaa toka kazini, wala hakumwambia mume wake, hakumwambia mke wake kwamba yaja, na mke wake alijua hiyo siku mume wangu mimi yuko kazini. So jamaa akachukua akacommute basi akatembea kutoka town. Ilikuwa ni distance ndefu, lakini aliamua tu atembea asipande gari ili asifike haraka. So jamaa akatembea mpaka imefika mida kama saa tatu usiku, saa tatu usiku ya saa 3 usiku jamaa, East African time that is, akafika kwa nyumba pale. Kufika kwa nyumba akapatana na viatu vya mwanaume nje. Akapata watu wanakula vizuri ndani, hata hawana story yani, they're okay yani, mke wake amvaa vizuri, yule mvulana ambaye yuko pale ndani pia amvaa vizuri, then there are only two people inside. So alipoingia jamaa hivi mme sasa, msichana kawaida, Hey, kwani mume wangu mbona leo umerudi mapema hivi, sijui mbona leo umerudi na alikuwa sijui nataka mimi uje kesho sijui. Akaambia no, kuna kitu nimesahau jana, ilibidi nirudi haraka nije nikichukue, na sio hata nikilala hapa narudi. Ah, huu nani, huyu nani kwani mke wangu? Akaambia huyu sijui ni mjomba wake sijui nani na nani. Shela zile msichana yuko very strong, yamuonyesha bana huyu ni mjomba wangu sijui na nini. Nilikuwa nanunua viazi hapo nje nikamwona yapita, ndo nikamjulisha nikamwambia aje nyumbani aje achukulie, aje puse baridi yani aje apate maji baridi kitu kama vile yani. So jamaa alikuwa zile za mjombako, ulikuwa enda nje kununua viazi ukamuona ukamuita aje ndani, ilikuwa ni saa ngapi hiyo? Viazi saa 12 wamefungwa, wewe kwenda kununua viazi saa ngapi? Mpaka saa 3 yuko hapa ndani ya nyumba. So jamaa maswali ndo alikuwa anajiuliza kwa kichwa, lakini hakumuuliza mke wake directly. Aliamua tu acha afanye uchunguzi wake zaidi, ajue kitu gani kinaendelea. So jamaa akachukua kile kitu alikuwa anataka kuchukua na akamwaga yule jamaa, akamwambia hey, jomba, basi mimi acha niende zangu, nitakuja kesho inshallah, kama tutakuja patana, wewe kesho unaweza kuja tukaja tukazungumza tukajuana zaidi. Asi yule jamaa akasema basi kweli pia fiti fiti, acha pia mimi natoka. Sasa jamaa akajifanya atoka. Jamaa alipotoka, mume wake alipotoka, jamaa naye pia akatoka, akafuata na nyuma akatoka. So jamaa akaenda stage akachukua gari akaenda zake. Huyu mume sasa. Lakini kuenda alikuwa haendi job. Alienda Kadunda kwa sababu aliambiwa na jirani pale fulani, alimwambia oya, umetoka nayo jamaa, lakini huyo jamaa umeenda mwacha stage, jamaa anarudi hapa ndani mpaka hivi ninavyokuambia, jamaa antia viatu vyake ndani na mume wako na mkeo ndo amemfungulia gate kubwa nje. So wewe njoo uje ujishuhudie mwenyewe. So jamaa akaamua kurudi sasa that night. Jamaa alipoamua kurudi, akaja mpaka dirishani akasikiza, hakusikia chochote. Akayasikiza kama atasikia labda mkukuto fulani uendelea, hakusikia chochote. Jamaa ikabidi aje kwa main gate sasa. Akaambia yule jirani yake mwenye alimshtua, akaambia njoo nifungulie mlango kwa sababu nikimpigia mke wangu anifungulie mlango atashtukizia na yaweza akamficha yule jamaa, na mimi nataka kushuhudia na macho yangu. So jamaa akatoka kweli, akaenda akafungua mlango. Jamaa kufungua mlango hivi, mzee akaingia, huyu mume wake. Mume wake akaingia vizuri. Jamaa kuingia hivi akanyapia nyapia, akanyatia pole pole ili kusisikike na steps zozote. Unajua wake wengi siku hizi wamemaster mpaka steps za wanaume wao. So kufika kwa mlango, akicheki hivi kwa mlango ule mlango wake ambao ameambiwa kuna mwanaume, akiangalia chini haoni hata viatu. Akajiuliza what's going on. Na ujue jamaa ameita washikaji nje, alipokuwa yuaja ameita washikaji wake nje ili yule jamaa akimpata pale nje, akimpata pale ndani na mke wake amkukute na ampige na wani wamshike wamng'ang'anie wote ambao wamkuja na wabeshte zake kutoka job kule njiani. So jamaa alipofika pale akapata hakuna viatu. Ah. Lakini sio ameniambia mke wangu yuko na jamaa. Na nikimpigia mlango mke wangu, nikimgongea mlango sahihi, kama hana jamaa nitamwambia nini? Na nikimpata na jamaa okay, tutampiga, tutamwadhibu. Lakini nikimpata hana jamaa na mimi nitoka hapa tu before like 2-3 hours, mke wangu sasa ataniambia namshuku. Sio na mke wangu ataanza kuniambia mimi simwamini, nitafanya nini sasa? Ah, jamaa akamtext huyu mshikaji, maana mshikaji alirudi kwa room yake ili asionekane kama mbea. Akamtext akamwambia, oh, mbona sioni dalili yote na sisikii dalili yote hapa? Akaambia acha ubwege, bisha hapo ndani, kuna jamaa ya mfumua mkeo, bisha hapo ndani ujionee mambo. Oh, jamaa akaona okay, liwe liwalo, acha nibishe mimi. Jamaa kaka kaka akugonga hivi, msichana akauliza nani? Nani? Msichana akakataa kufunguka, akasema kama utasema nani basi kaa hapo hapo ndani, kaa hapo hapo nje. Jamaa ikabidi aseme mimi mmeo. Ah, jamaa demu akaenda akafungua mlango. Kufungua mlango ndani ya room kwa hakuna mtu. Kwa hakuna mtu kabisa total, yani no one was inside the room. Ah, jamaa akashikwa na ile, akaishindwa atasema, wajua sasa nkuja hana target ya kwa nkujia pale. Na hakuwa ameipanga kwa mind yake ya kwamba je, nikikosa hakuna mtu nitasema nini. Alikuwa haiko yote hiyo akili hiyo. So jamaa ikabidi ile, sasa atamwambia nini mkewe? Mkewe auza, mbona urudi tena mume wangu sasa? Kwani hakuna kazi leo? Na hata uniform hujavaa uniform kama kawaida. Na sasa usiku uogopi mke wangu, mume wangu sasa saa 6 usiku uogopi? Akiangalia kweli pale ndani hakuna nguo za mwanaume, hakuna nguo, hakuna viatu vya mwanaume. There's nothing, yani ile ambayo inaonyesha kwamba pale ndani kuna mwanaume. So jamaa akabidi amdanganye tu. Jamaa alibidi aseme tu ile, ah, mimi nimeona leo acha nilale kwa nyumba. Akasema na kazi vipi? Akamwambia ah, mwenzangu ankuja immediately, nikaona acha nimwachie mimi nirudi zangu nilale kwa nyumba. So unaona jamaa alikuja akalala kwa nyumba na akashindwa sasa what's going on. Sasa yuko pale ndani ya nyumba lakini yajiuliza kwa kichwa yake, nimeambiwa kuna mwanaume hapa. So akabidi sasa achukue, atafute njia labda aende kwa washroom, kwa sababu washroom ziko nje. Wale wanajua nyumba za kukodisha Mombasa wanajua, wanaelewa nyumba za Kiswahili. Washroom ziko nje kwa corridor hapo nje hapo ni left side.
Mostel. So jamaa akatoka, akabidi akamwambia mkewe, acha niende nika take shower. At least yani ende akachunguze kule washroom kama ataona mtu yote. Jamaa akatoka akaenda washroom, akaenda akacheki milango yote, hakuna mtu. Bibi yake akajua kabisa huyu si bure. Akamfuata, mume wangu uko sawa? Akamwambia niko sawa babe. Uko sawa kweli? Eh. Au umerudi uko sawa kabisa? Jamaa akasema ya niko sawa, kwani kuna shida gani? So jamaa akaenda akaoga, kumfuata yule mwenzake kumbishia kule, kwenda uliza mbona umenidanganya, haezi, lazima walipe pia. So na jamaa akakuwa mixed up. So jamaa ikabidi akamwambia mume wake, akamwambia mkewe, bana, nilikuwa nimeitwa na beshte yangu mimi hapa kwa sababu beshte yangu ameniambia kuna A B C D. So pale ndo msichana akacharuka, akamwambia mvulana ya kwamba huyo mvulana anasema yeye ni kweli, yule jamaa uliyetoka naye wewe mjombangu alirudi hapa, lakini alikuwa amesahau kitu yake hapa ndani, anakuja ameifuata akatoka immediately. So ni kama alipotoka huyo beshte yako alikwambia kama kuna mwanaume hapa, hakumuona, na huyo huyo beshte yako ndio ujue alikuwa anataka mimi. Sasa hiyo yasikia wivu, mimi yafikira natembea na mwanaume mwingine, lakini reality thing ni kwamba sitembei na mwanaume mwingine. Mume wangu nakupenda sana, na achana na story za watu. So guys, what is this story telling us and what is this story teaching us? Ya kwamba we as men, we must try on how we can believe on our wives, yani kwa sababu haimaanishi ukiwa mbali na mmeo ama ukiwa mbali na mke wako basi ndio chance mkeo atatembea na wanaume wengine. Inategemea na kila mwanamke mwenyewe pia, na haimaanishi wewe mwanaume ukiwa mbali na mkeo basi wewe mwanaume pia utatembea na wanawake wengine. Inategemea na akili ya mme mwenyewe pia itakavyoenda. Na kushuku mtu sana pia si poa. Ukishashuku mtu sana utafanya vitendo ambavyo yule mwenzako ama yule partner wako anaweza fikiria, "Ah, wewe pia ni mambo yako ndio maana unanishuku mimi," na hiyo inaenda up pia, it end up ndoa yenu inaharibika haraka, ama mnavunja ndoa yenu kwa sababu tu ya kitu ya kuwa umeshuku mwenzako na hujachukua hatua ya kuchunguza kile kitu, huenda ikawa ni ukweli ama ni uongo. So guys, please make sure that we subscribe, like and share this video, guys. Goodbye. This is KG Chipande.